Ukimzungumzia Harmonize ni mwanamuziki anayefanya vizuri sana nchini Tanzania katika game la muziki wa Bongo Flava. Kabla sijaendelea mbele, nakumbusha kwamba Harmonize siku ya jana alikuwa na show pale jijini Mbeya. Yes, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Alienda kwenye chuo kupiga show katika chuo cha Kukom ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Sauti Mbeya. Yes, mapokezi yake ni makubwa sana. Kama ukiangalia katika video ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, mapokezi yake ni makubwa sana. Watu waliweza kujaa takriban kama watu 6,000 hivi waliweza kufika katika viwanja hivyo vya Kukom. Yes. Sasa nataka nikusanue kuwa licha ya mziki wa Harmonize kuwa ni mkubwa right now katika East Africa, pia Harmonize ameweza kupata shows nyingi huu mwaka 2023. Ameweza kupata show kadhaa tofauti na wasanii wengine wa mziki wa Bongo Flava. Ukizungumzia Harmonize pia bado hatujapoa huu mwaka 2023, amekuja na dramas nyingi sana za kimapenzi. Yes, kama tunavyojua mwaka 2023 umeanza na mambo mapya kabisa katika upande wa Harmonize, hususan katika mapenzi. Kama tunavyojua Harmonize ameweza kumpokonya mpenzi ambaye alikuwa ni wa DJ wake ambaye alikuwa anaitwa DJ7 na mpenzi wake anaitwa Posh Queen. Kumekuwa na maneno ya hapa na pale wakirushiana vijembe kati ya Harmonize na aliyekuwa DJ wake DJ7. Yes. Lakini speaking of Harmonize, anasema kuwa kwa sasa kwa mpenzi aliyompata sasa ambaye ni Posh Queen ndo type ya mpenzi ambaye alikuwa anamhitaji kwa siku nyingi. That's why anaposti sana katika mtandao wake wa Instagram na kuwa sasa ndio tulizo la moyo wake. Lakini kwa upande wa Kajala ni kwamba hajapenda zile moment ambazo Harmonize amekuwa akizifanya huko mtandaoni, kwa maana amesema penzi lao laweza sidumu kwa muda mrefu sana, kwa maana maisha ya Harmonize siku zote Kajala amekuwa anayafahamu vizuri sana na hawezi kutulia katika mahusiano. Yes, siku ya leo Kajala aliweza kufanya interview na kuweza kufunguka kiufupi kabisa kuhusu mahusiano ya Harmonize, jinsi Harmonize anavyo act akiwa katika penzi au katika mahusiano. Yes, kiufupi Kajala amezungumza kuwa Harmonize anaweza kuwa ana pepo la ngono, kwa maana katika mahusiano ni mtu ambaye anatamaa sana na wanawake, hasa katika wanawake ambao huwa ni misambwanda ambao wamejazia nyama sana. Harmonize amekuwa anawapenda sana, na amesema Harmonize pia wakati wapo katika mahusiano aliweza kupita hata na marafiki zake. So hata alipoulizwa swali kuhusu vipi, kwa namna gani Harmonize ameweza kupita na mpenzi wa aliyekuwa wa DJ wake, akaweza kusema hivi: sio ajabu kwa Harmonize kutoka kimapenzi na mpenzi wa DJ wake, kwa maana kama aliweza kutembea na mtoto wake ambaye hapa ni Paula Kajala, so naona sio ajabu kuwa kwa Harmonize kutembea na mpenzi wa DJ wake, kwa maana Harmonize amekuwa ndio tabia yake kupenda penda sana wanawake. Yes, hasa wenye shepu na wenye makalio makubwa. Yes, lakini hakuishia hapa, aliweza kutoa taarifa nyingi zinazohusiana na Harmonize, kuwa na Harmonize akiwa katika mahusiano ni mwanaume ambaye anapenda sana, lakini shida pekee ambayo huwa inamsumbua Harmonize ni pepo la ngono. Anapenda sana wanawake. That's why alivyokuwa naye katika mahusiano na Kajala, Kajala alipenda sana ampeleke Harmonize hata katika maeneo ya ibada, hasa kanisani, ili aweze kuondokana na hizo tamaa za kupenda sana wanawake. Yes, lakini kwa upande wa Harmonize right now anaonekana yupo cool sana na anafurahia mahusiano ambayo yupo nayo kwa kipindi cha sasa, maana anaonekana ni mtu mwenye furaha na mwenye amani sana na anaenjoy mahusiano yake. Ukuja kwa upande wa Paula, Paula right now yupo na mpenzi wake ambaye ni Marioo. Yes, wanapendana sana na ukiangalia katika mitandao ya kijamii wanapostiana sana, na juzi kati hapa Marioo aliweza kumtoa out Kajala, Paula Kajala, na wakaweza kupata dina ya pamoja. So inaonyesha namna gani Marioo anamkubali sana Paula, lakini Kajala pia haiko mbali, anamkubali sana Marioo kama.
Mkwe wake, na juzi aliweza kumpa surprise ya viatu kwa Marioo kwa kuweza kumtunza katika birthday yake ambayo ilifanyika wiki iliyopita. Ukizungumza upendo wa Kajala kwa Marioo ni mkubwa sana, lakini Marioo kwa sasa ameachia wimbo wake pamoja na Harmonize. Wimbo wa Away ni moja wimbo ambao unafanya vizuri sana katika upande wa Spotify, Apple, YouTube na Boomplay, unashika nafasi ya kwanza. Yes, inaonekana ni wimbo ambao unakubalika sana katika rika zote, kuanzia watoto, vijana na hata wazee pia wanaopenda wimbo wa Away. Unazidi kufanya na unazidi kutusua mipaka nje ya Tanzania, nje ya Afrika na duniani kwa ujumla, unazidi kufanya vizuri. Ukiangalia viewers pale YouTube wanakimbia mpaka sasa wanafikia viewers 600,000 na points, lakini wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Na upande wa Apple pia inashika nafasi ya kwanza na pia Spotify inashika nafasi ya kwanza. So ukiona ngoma zinashika nafasi ya kwanza katika Apple na Spotify, jua hizo ngoma zinaingiza mtonyo mrefu na zinafanya vizuri sana katika majukwaa au maduka ya kuuzia mziki. Lakini mbali na hivyo, mbali na matokeo ambayo ni mazuri katika mitandao ya kijamii, lakini kuna sintofahamu ambazo zinaendelea katika pande mbili kati ya Harmonize, Marioo na upande wa familia ya Kajala. Yes, kama tunavyojua Marioo mara nyingi akiachia ngoma zake, basi mama mkwe Kajala anakuwaga anaposti sana, anajirecord videos akiimba verse za Marioo na kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini this time around kumekuwa ni tofauti kabisa, hajaposti wimbo huo. So inaonekana ni namna gani hajapendezwa na maamuzi ambayo Marioo ameweza kuyafanya kuimba na ex wake ambaye ni Harmonize. So kutokana na collaboration ambayo amefanya na ex wake, inaonekana Kajala hajapendezwa kabisa. Na kwa upande wa Paula pia hajaweza kuposti verse ambazo ameimba Harmonize. So inaonyesha ni namna gani hawajapenda kitu ambacho amefanya Marioo kutokana na kumshirikisha ambaye mtu alishakuwa ama alishawaumizaga katika maisha yao. So inaonekana hawajapenda kabisa. Lakini kwa upande wa Harmonize inaonekana wimbo huu ameupania kinoma noma. Anajirekodi kila muda, kila wakati anachukua video clip akionekana akiball, akiimba wimbo huo wa Away. Ameweza kuchukua video clips nyingi sana, yani anapromote as if ni wimbo wake, wakati ni wimbo wa Marioo na umepostiwa katika akaunti ya Marioo. Lakini Harmonize ameweza kushikia bango kabisa na kuweza kuposti mara kwa mara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na anazidi kuposti siku hadi siku. Na wimbo huu wa Away unaweza kuwa wimbo bora katika Januari, maana katika wimbo wa Away umegusia vitu vingi sana katika nyanja za mapenzi, nyanja za maisha na nyanja za kiuchumi pia umeweza kugusia vizuri kabisa. Ukisikiliza wimbo wa Away unaweza ukapata mafunzo makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Nikukumbushe kwamba Harmonize alituahidi album tatu mwisho mwaka jana, lakini ameweza kuachia album mbili, lakini bado album moja. So anaweza kuachia album yake moja mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Yes, japo jina la album la Harmonize bado hajatuweka wazi, lakini na imani kuwa atakuja kuachia album yake very soon huu mwaka wa 2023. Je, unaonaje mahusiano ya familia ya Kajala na Harmonize this time around? Ndio maana hata video zake hawezi kuposti. Je, vipi Harmonize bado anazidi kukubalika au hazidi amekataliwa kabisa? Jaribu kushusha komenti zako na uweze kuandika hapa chini ya uweze kuandika hapa kwenye uwanja wa comment section. Hii ni KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu kila siku, kila wakati na kila dakika. Ciao.
Ciao.